Natoa pongezi maalum kwa wahitimu wote kwa bidii yenu katika masomo iliyowezesha kufaulu mitihani yenu, kwani haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Kuhitimu kwenu leo na kutunukiwa vyeti hapo baadaye ni kazi kubwa sana ambayo iliwanyima raha na kuwakosesha usingizi kufikiria siku ya leo. Hongereni sana. Na leo ni siku ya kujilabu, ni siku ya kujitanafasi. Siku ya leo ni ya kihistoria kabisa kwa TIA, kwa kuwa ni siku ya kusherehekea mahafali yake ya 20 katika kampasi ya Dar es Salaam na Mtwara. Kama ilivyoainishwa kwenye hotuba zilizotangulia, mahafali ya leo yanalenga kuwatunuku wahitimu 7611 wa kampasi za Dar es Salaam na Mtwara, wakiwemo wanawake 4114 sawa na asilimia 54. Wakina mama oye! Wakina mama mpo? Si mnamuona Dr. Samia? Na yeye ni kina mama. Leo mmeonesha hapa dhahiri kwamba zaidi ya asilimia 50 ni wakina mama kuliko wakina baba. Hii ni hatua muhimu sana katika kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza vyuo na taasisi za elimu kutoa elimu na ujuzi. Hatua ya TIA kuwajengea vijana wetu ujuzi na uwezo kivitendo katika eneo la ujasiriamali na ukuzaji vipaji mbalimbali walivyo navyo ni hatua muhimu katika kukabiliana na changamoto ya ajira. Endeleeni kufanya hivyo siku hadi siku. Ndugu mwenyekiti, taasisi hii imepiga hatua kubwa upande wa utafiti, ushauri wa kitaalamu na machapisho. Ni jambo la kujivunia sana kwamba kwa mara ya kwanza mmeweza kuandaa na kuzindua mkutano mkuu wa kwanza wa kimataifa wa kusimamia au wa usimamizi wa biashara na maendeleo ya uchumi. Hongereni sana na endeleeni na tafiti hizo. Mmedhihirisha umahiri wenu na kutupa wasa wa kushuhudia matunda ya juhudi zenu. Sina budi kwa niaba ya serikali kutoa pongezi zangu za dhati kwa uongozi, wahadhiri na wafanyakazi waendeshaji kwa kazi nzuri waliofanya katika kipindi chote cha mafunzo yenu. Hongereni sana. Ndugu wahitimu, napenda kuwaasa kwamba hatua mliofikia iwe ni chachu ya kujiimarisha zaidi kitaaluma ili kuweza kushindana katika soko la ajira. Hapo mlipofikia leo sio mwisho wa masomo, kwani elimu haina mwisho. Jiandaeni kujiendeleza kielimu. Hakikisheni mnafanya kazi kwa bidii, uadilifu, ubunifu, umakini, weledi na kujiepusha na uzembe, huku mkifanya kazi kwa kuzingatia sera, sheria, taratibu na kanuni. Wale ambao wameajiriwa na ambao hawajaajiriwa pindi wakipata ajira. Mwe waadilifu wakubwa sana katika hili. Sasa kwa hayo machache, nipo tayari kutoa zawadi na kuwatunuku wahitimu wetu kama mlivyoniomba. Nawatakieni shamra shamra za sikukuu za mwisho wa mwaka, lakini hasa hasa maandalizi ya sikukuu ya Christmas. Nawatakieni Christmas njema.
Kwa niaba ya wanajumuiya wote wa TIA, naomba kuwakaribisha kwenye mahafali ya 20 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania, kampasi ya Dar es Salaam na Mtwara. Karibuni sana. Nawapongeza wahitimu wetu wa leo, hususan walioweza kushiriki sherehe hizi za mahafali. Lakini niwapongeze na kuwashukuru kwa kufanya maamuzi sahihi ya kuchagua kujiunga na kozi mbalimbali zinazotolewa na Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Hatimaye mnasherekea siku hii muhimu na naomba mjipigie makofi. Pia nawapongeza watumishi wote wa TIA kwa uwajibikaji wao ambao kwa kiasi kikubwa umechangia ongezeko la udahili mwaka hadi mwaka. Natambua mchango wa kila Mmoja. Mahafali ya leo inalenga kuwatunuku wahitimu 7611 wa kampasi za Dar es Salaam na Mtwara. Kati yao 7129 wanatoka kampasi ya Dar es Salaam na 482 wanatoka kampasi ya Mtwara. Jumla ya wahitimu wanawake ni 4114 sawa na asilimia 54.1 na wanaume ni 3497 ambao ni sawa na asilimia 45.9.
Angalia ile kamera.
Kwa majina naitwa Asha Ramadhani Mkwewa, ni muhitimu wa level ya degree ya accountants na nafurahi sana, nashukuru Mungu kwa hatua niliyofikia, kwa yaani hakika ilikuwa sio rahisi. Basi kwa neema za Mungu na jitihada zangu nimeweza kufika hapa. Kuna changamoto nyingi katika masuala ya elimu, sana kifinancial na kijamii. Cha muhimu ni kuzingatia yaani kitu ambacho ulichokiplani, lengo lako, dhumuni la kuweza kukusogeza mbele. Ukijua nini unataka kukifanya, utajua nini unataka kukitenda. Kwa hiyo ni juhudi tu na jitihada zako ndio zitakupeleka maeneo mengine.
Kumekuwa na changamoto nyingi ya ajira baada ya watu kumaliza wanatamani kuajiriwa, lakini ajira hazipo. Wewe umejipanga vipi?
Mimi binafsi ni mjasiriamali, namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo huku nikiendelea kutafuta ajira, kuna biashara ndogo ndogo huwa najishughulisha, namshukuru Mungu kwa hilo.
Unashauri nini sasa wale ambao hawana biashara, wapo tu?
Mimi binafsi nawashauri wajitahidi, wawe na plani za biashara, wafikirie kitu gani cha kuwasogeza kimaisha, wasifikirie tu kama kuajiriwa, kuna kitu kingine zaidi ya kuajiriwa. Kwa hiyo nachukua ubunifu zaidi, ni ubunifu, hamna kitu kingine.
Kwa majina anaitwa Beatrice Gani Maingila, nimehitimu Marketing and Public Relation campus ya Dar es Salaam. Nimemaliza leo degree yangu, leo ndo nimetunukiwa. Najisikia vizuri by the way kuwa na degree. Kuhusu naingia mtaani, changamoto gani? Changamoto nyingi kwa wanachuo ambao tumemaliza ni ajira. Kwa hiyo mimi nimejipanga vipi? Ni kujiajiri. No way.